Sahau.
Mambo vipi?
Ah.
Mimi simo.
Sawa, this is another day tunapoingia mtaani na kuongea na Watanzania juu ya Mimi Simo. You know what? Leo tuna swali gani? Mimi nakwambia nina kitu ambacho ni easy, yani simple sana. Mimi swali langu leo moja tunauliza kwamba kati ya JACKLINE MASAWE na JACKLINE WOLPER unamkubali nani? Alafu sasa hivi wana ugomvi huko Instagram, yani kimenuka, yani mambo yanakuwa hayaeleweki tafrani. Nadhani kati ya watu wawili nani anamdisi mwenzake? Kwamba JACKLINE WOLPER sasa hivi ametoka kwenye Bongo Movie amefungua duka la vitenge kama vile amefuria. Alafu JACKLINE WOLPER anamjibu unataka nikadange. Sasa mimi nakuuliza kwamba kati ya watu wawili unadhani nani anamdisi mwenzake? Lakini pia ninachoweza kukuambia kwamba watu hawa wote ni mtu huyu mmoja tu, kati ya JACKLINE WOLPER na JACKLINE MASAWE ni mtu mmoja tu, ila tu majina ndo tofauti, tumeshakalili. Sasa hapa ngoja tukasikia Watanzania wanamwagika vipi, wabongo wanakuaje? Mimi Simo, naomba nikwambie mimi Simo. Mshikaji AJ nyuma kamera, kwenye mic Winston Dominic. Mzee vipi?
Baridi shosho.
Show. Nipe tano nzito moja ya kibabe, pufu ya kizazi hiyo hapo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Momo Chilambo.
Momo Chilambo. Momo Chilambo, unajua kuimba? Mbona kama vile jina la msanii hilo?
Kuimba sijui bwana, sio siri, usikongope.
Safi. Mzee, hivi ukiwa kwako wewe unatulia, unafuatiliaga mambo ya Bongo Movie ya wasanii au stori zao unapenda kufuatilia?
Mi kwa kweli kusema kweli sio mpenzi sana Bongo.
Wewe unajikinga vipi na ugonjwa wa corona?
Ugonjwa wa corona najikinga na usafi.
Usafi.
Zingatia mambo ya usafi.
Labda usafi huo unauzingatia vipi? Labda yani maji unanawa vipi hivyo, sabuni unatumiaje?
Huwa nachukua sabuni naweka kwenye mikono, chukua na maji na nawa safi,
Kilo safi, yani mambo yanase.
mambo yanasepa.
Sawa, mimi nakubali. Sasa JACKLINE WOLPER na JACKLINE MASAWE ni hao wote waigizaji wa Bongo Movie. Wewe unamkubali nani kati ya wawili? Kati ya JACKLINE WOLPER na JACKLINE MASAWE, ambaye JACKLINE WOLPER ni sasa hivi anajiita ni muuza vitenge wa kishua.
Mimi namkubali JACKLINE WOLPER.
JACKLINE WOLPER, mbona wote mnamkubali JACKLINE WOLPER, JACKLINE MASAWE mnamkataa kwa nini? Hem, JACKLINE MASAWE kwa nini unamkataa mwanangu?
JACKLINE MASAWE kwa sababu sijaona maajabu yake, ila huyu JACKLINE WOLPER
Ndio. Au kwa vile JACKLINE WOLPER na rangi ya mtume.
hapana, hapana, maajabu tu tunayaona maajabu, maajabu anayo.
Maajabu. Ikitokea ukakutana na JACKLINE WOLPER leo, unaweza kumwambia nini? Kwa sababu umeshasema unamkubali.
Kwa sasa hivi nitamwambia JACKLINE WOLPER kwamba sasa hivi tujilinde na huu ugonjwa ambao ulioingia sasa hivi wa corona.
Vipi?
Fresh.
Show.
Sure.
Mzuka.
Mzuka.
Mpaka vile umekunja nini namna gani vipi?
Hamna, sijakunja.
Au njaa?
Hamna, sio njaa.
Kweli? Sana.
Sana.
Safi, unaitwa nani?
Christopher.
Christopher. Yaani moja ya watu ambao wamebarikiwa ni majina ya kina Christopher, wanakuwa na michongo tofauti tofauti. Hivi kwako imekaje?
Ah, fresh tu.
Michongo inakuja. Ingekuwa haiji ningekusaidia kitu kimoja, kwa sababu umeshasema inakuja, mimi nakuacha hivyo. Hasa mwanangu, kuna ugomvi sasa hivi kati ya JACKLINE WOLPER na JACKLINE MASAWE. Huko Instagram yani kumechafuka na yani mambo mengi yanatembea full matusi kati ya watu wawili. Hivyo kwanza kabla sijaendelea na hilo swali langu, kati ya JACKLINE WOLPER na JACKLINE MASAWE unamkubali nani? Yani katika roho yako yani da, yani mimi unamuelewa kinoma noma.
Opa.
Kwa nini Wolper? Mbona easy sana Wolper?
Hamna.
Kwa nini?
Ah, kama nilivyoongea.
Au kwa vile nini ngoma imepanda hewani sana nini afu rangi ya mtume nini?
Hamna, sio kweli.
Kweli? Sasa kuna ugomvi kati ya wawili, kati ya JACKLINE MASAWE na JACKLINE WOLPER. Wakishua, mimi sasa hivi tunaongeza wakishua kwa sababu ndio Instagram yake anajiita hivyo. Unamkubali yupi kati ya wawili?
Mimi namkubali JACKLINE WOLPER.
Kwa nini unamkubali JACKLINE WOLPER sio JACKLINE MASAWE?
Ya tu maisha yake anavyoendesha nini, akitoka hivi anafanya hivi anafanya hivi. Kiufupi tu mimi namkubali JACKLINE WOLPER.
Sio kwamba unamkubali kwa sababu ni white afu na wewe ni white.
Hapana, mimi napenda tu yani anavyoishi, hata mambo ya mahusiano yake yani haweki wazi sana nini, au akiwa na mahusiano na mtu huyu akishamaliza ndio utamuona anaibuka na mtu mwingine. Sasa hana mambo ya kuna nini nani, Ndio maana mimi namkubali.
Sifa ulizozitaja za JACKLINE WOLPER na JACKLINE MASAWE, mbona na JACKLINE MASAWE yuko vile vile naye ni mrefu afu white.
Huenda labda sijamfuatilia sana, namfuatilia huyu JACKLINE WOLPER.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Juma.
Unaitwa Juma?
Ndio.
Juma nani?
Musa.
Juma Musa. Juma Musa, wewe ni mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa Morogoro. Yep.
Unafuatilia mziki?
Ah,
Unafuatilia movie nini?
mimi mambo ya mpira baba.
Mpira. Sawa, lakini nikisema Bongo Movie inakuja kichwani.
Eh, ndio.
Unatumia Instagram? Mara mwisho kuingia Instagram ni lini?
Jana.
Jana, ila kwa leo hujaingia kwa sababu ya bando au?
Hapana. Kila kitu kina wakati. Eh,
Mitikasi inawezekana nini ulikuwa busy sana nini?
kidogo nini hapo na hapo.
Sasa mimi mwanangu nina swali. Yaani ni watu wawili wako yani wanagombana, wanarushiana maneno Instagram. Yaani kumechafuka na nadhani baadaye ukiingia utaona, utaingia kwenye account ya update sawa, watakuonyesha. Kati ya JACKLINE WOLPER na JACKLINE MASAWE. JACKLINE WOLPER nadhani sio jina geni kwako. Sawa, na JACKLINE MASAWE. JACKLINE MASAWE anamwambia kwamba sasa hivi JACKLINE WOLPER kafulia, ameanza kuuza vitenge, alafu anajiita wakishua. Unauzaje vitenge alafu unajiita wakishua? Alafu JACKLINE WOLPER anamjibu kwamba hata kama ni wakishua mimi lazima nifanye biashara, nataka nikadange, sijui nifanye fanyaje, yani matusi kibao. Unadhani kati ya JACKLINE WOLPER na JACKLINE MASAWE nani anaonekana ana akili sawa kwa sababu anamdisi mwenzake?
Hapo JACKLINE MASAWE ndo ana akili.
JACKLINE MASAWE anafeli.
Yeah, kwa sababu mwenzie anafanya biashara. Sawa, yeye mambo ya kudanga na biashara ni vitu viwili tofauti. Mwenzie anafanya biashara, anapata kujiingizia kipato. Yep.
Ikitokea ukakutana na JACKLINE WOLPER juu ya hili bifu ambalo linaendelea mpaka sasa hivi yani imeshakuwa kama ni kero sana, ndio maana tukaingia mtaani yani kuchukua maoni. Unaweza kumwambia nini?
Yeye endelee kufanya biashara kama kawaida, achana na maneno ya watu. Au ni maneno tu kama maneno mengine, watu wanazungumza, basi yanapita, yeye aendelee kufanya biashara. Kwa sababu ni sehemu ambayo yeye anapata kipato, anaingiza nini, pesa zake nini. Kwa hiyo basi yeye aendelee kufanya biashara kama kawaida.
Na JACKLINE MASAWE ukikutana naye hapa unavotoka hapa afu ukakutana naye huyu hapa, unaweza kumwambia nijua kumdisi JACKLINE WOLPER?
Huyo hapana. Ni hafai kabisa.
Hafai. Mfanyie mkausho mmoja yani kama umkubali.
Yaani mkausho tu hapo ni kwamba yani huyo yeye aendelee kudanga basi. Sababu yeye yani yeye kajiwekea kudanga ndo mbele sana, yani labda anajipatia nini kipato nini. Basi aendelee kudanga, mwenzie aendelee kufanya biashara kama kawaida.
Mambo vipi?
Nimesahau.
Mambo vipi?
Mimi simo.